Mapisi.
Ah, so please.
Nimekwambia mimi nakunywa konyagi sasa. Sasa niongezeje jero ninywe bebe mimi? Hivi sura ya kula bebe kweli?
Wewe ndio
Ya kula pisi kweli ndugu yangu.
Mimi nipo naedit hapa.
Tengesha.
Si hatuli pombe za
We Mwarukali, huyu mtu amesema anaweza kanilisha. Mimi nataka niweke buku, yeye ongeze jelo.
sasa pombe anayotaka kununua mimi sinywi.
Haya, ongeza jelo tukachukue konyagi.
Konyagi inauzwa shilingi ngapi unajua? Hata bei ya konyagi hujui, kachupa kale kadogo kanauzwa shilingi ngapi?
Wale si 3,500, kwani mimi sitaki kadogo.
3,500. Ah, bei ya jumla pale anauza 5,000. Kila twende tukachukue. Una bidhaa hapo. Tuoneshe kabisa bidhaa. Mimi nachukua hapo.
Tusubirie kwanza tule mkeka huko.
Tuanze kula mkeka tena mwanangu. Hivyo mikeka wanakula. Wewe unaishi kwa mkeka. Maisha ya kuotea potea, maisha ya kuotea ndio unaoishi.
Anaishi kwa mikeka.
Anaishi maisha ya kuotea otea, kubahatisha. Anabahatisha life.
Wewe Jericho, hiyo mikeka ukihesabu hapo na 400,000 hapo kasoro.
Life hawabahatishi wenzetu.
Eh?
Life hawabahatishi.
Ukihesabu jumla ya hela zilizoandikwa huko 400,000, ila kuzipata.
Life hawabahatishi.
Basi mwenye uhakika
Wenzio wana uhakika. Kama ni probability.
hata maisha tu.
Na life haiwezi kuwa probability, inapatana na wewe unajipatia vipi? Unajirisi vipi?
Hata maisha tu.
Unaenda speed vipi yani?
Ndio maana wewe unajua wenzako wanakuwa na cheti cha ndoa, wewe unakuwa na cheti cha dereva.
Inatakiwa uwe speed. Hii misosi ya nani?
Cheti cha ndoa wewe Jericho, cheti cha ndoa sio mchezo.
Nani ana cheti cha dereva?
Ah.
Yaani cheti cha ndoa mzee baba alisema ndo cheti peke yake ambacho unapewa kabla hujasoma.
Cheti cha ndoa.
Unaenda kusomea. Yaani ili upate cheti cha unesi lazima usome.
Hapo tuangalie wife sijamuona. Wife sijamuona.
Usome kwanza unesi.
Cheti cha udigrii lazima usome. Cheti cha ukichaa lazima uwe chizi.
Sasa wewe.